Yanga. Eh bwana, mambo vipi?
Bwana safi.
Vipi tena, mbona sikuoni vizuri?
Wala nivua kofia.
Usitoe. Unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Abasi.
Muhammad Abasi.
Na
Vipi, kilichokuleta hapa ni nini?
kuleta hapa siku ya wananchi na mapenzi yangu kwa Yanga Afrika, sawa?
Yanga Afrika, mapenzi yako ndio yamekuleta.
Na bileta.
Leo mnakipiga na Kariobangi.
Ndio,
Vipi matokeo unavyoona?
matokeo ni makubwa sana. Matokeo makubwa sana kwa sababu nimesajili vizuri kuliko mtu yote yani.
Okay. Mara nyingi miaka iliyopita, miaka mingi toka Yanga imeanzishwa, haijawahi kuanzisha kitu kama hiki. Wewe kama mpenzi wa Yanga unajisikiaje?
Sasa najisikia furaha sana, najisikia raha sana kama niko peponi vile. Kwa sababu Yanga ipo kwenye damu.
Na wenzenu kila mwaka wamekuwa wakifanya hivi, nikimaanisha Simba. Na leo umefanya ikiwa ni Jumapili, lakini Jumanne na wao wana siku yao. Wewe kama mpenzi wa Yanga una lipi la kuambia kwa upande wa pili?
Upande wa pili sina baya ya kuombea, ila naombea mema tu kama sisi, sawa? Sawa, na wafanya kama sisi hivi na sisi tulivyofanya, sawa bwana? Kwa sababu wao wamesema sisi tumewaiga, sisi hatujawaiga. Sawa, sisi ndio waasisi wa soka na sisi ndio waasisi wa vile kama hivi. Wao ndio wameiga, sio sisi. Sawa bwana?
Unataka kuniambia mlishaifanyaga sikukuu kama hii mkammeacha?
Sisi tushai kufanya, tumeacha kutokana na mwenendo. Sawa, mwenendo wa ligi.
Basi nikushukuru mpenzi mtazamaji. Eh bwana, bado tunaendelea kupiga stori mbalimbali. Tuko na mzee wetu hapa, anaweza kufahamu mambo mengi kutokea Yanga. Shikamoo mzee.
Ndio bwana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamisi Almikumbo, mkazi wa Mbagala, mwanachama wa namba 335.
Ndio. Mzee, tumeona mara nyingi Yanga walikuwa nyuma kwenye swala kama hili. Walichelewa wapi kutofanya mambo kama haya?
Hapana, swala kujipanga. Kila kitu huwezi kukurupuka. Upange kwamba mambo haya tutafanya faida yake nini baadaye. Sio unakurupuka. Ndio maana tumekaa, tumefikiria, tukalipitia swala lifanyike.
Yanga imeanzishwa mwaka 35.
Ndio.
Simba imeanzishwa mwaka 36. Mnawazidi Yanga Simba mwaka mmoja.
Ndio.
Nyinyi kama nyinyi mlikuwa wapi kutofanya kitu kama hiki?
Tulikuwepo kama hapa Tanzania na tukiwatizama, na sisi ndio wa kwanza kupitisha katiba kuibadilisha iendeshwe kibiashara na tukaendelea na huo mpango ikapitishwa katiba. Tatizo ilikuwa kuamua sasa kwamba tuingie katika swala la kampuni.
Kwa hiyo unataka kuniambia kitu kama hiki kiko kwenye katiba ya Yanga?
Kipi?
Hiki cha kuingia kwenye mambo ya sikukuu kama haya.
Hiki hakipo, ila sasa hii ni ugunduzi tu wenyewe wanachama tumeamua.
Okay, unawaeleza nini wana Yanga wenzako wanaokutazama sasa? Unawaeleza nini?
Nawaeleza tushirikiane tu, tujenge umoja katika klabu yetu mpaka tuwashinde Simba
Mnataka mwashinde Simba kwa lipi wakati nyinyi ndo
kwa kila kitu, kwa kila kitu. Yanga Africa ndio wananchi.
Yanga mko tayari muwazidi Simba kwa kila kitu?
Kwa kila kitu.
Naitwa Latifu Juma mtoka Ruangwa Lindi, nasema kwamba Yanga mwaka huu tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunautetea ubingwa wetu kwa mara nyingine. Imekuwa ni muda mrefu sana kwa sababu tumekaa kwa muda mfupi, yani kila tukijitahidi kuchukua ubingwa tunashindwa. Ila kwa tunamshukuru sana Mwana Mwinyi Zahera kujisajili wachezaji wazuri, na pia tunahakikisha kwamba ubingwa tutauchukua mwaka huu kwa mara nyingine. Mimi naamini ndio hayo.
Kwa sasa hivi mmesajili na mnauita usajili wa kishindo.
Ndio.
Je, mna uhakika ligi kuu mnachukua tena?
Kwa namba hizi zilizoona kama Bigirimana, Said Sobanama na wengine wengine hao waliosajiliwa, nafikiri kwamba Yanga mwaka huu tumejipanga vizuri sana kwa sababu tutachukua ubingwa.
Okay, mara nyingi mmekuwa mkizoeleka kwenye swala la kuchukua ubingwa hapa Tanzania. Lakini je, mmepata nafasi ya kuwakilisha nchi kimataifa? Wito wenu ni nini kwenu?
Na naamini kama wito kuanzia tarehe 10 mwezi huu, nafikiri sisi wana Yanga tutafanya vizuri dhidi ya Township ya Botswana. Naamini tutashinda vizuri na pia tutarudi kama awamu ya kwanza.
Eh bwana, unacheka unalia?
Nacheka.
Unacheka?
Ndio.
Cheka tuone. Eh bwana, mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hivi ni vibweko vya wananchi wanaojiita nadhani unajionea mwenyewe. Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Baraka Lebwanga.
Nani?
Baraka Lebwanga.
Baraka Ligwenga. Okay, umefuata nini hapa?
Nimepata
Furaha. Kwani furaha?
na furaha nyingi sana, lakini nimekuja kuongezea.
Okay, mara nyingi mlikuwa mnaga vitu kama hivi vya siku ya wananchi, wana Yanga, amini Simba Day. Wewe una wito gani kwa viongozi ambao wameanzisha kitu kama hiki? Je, kiwe cha mwaka huu au kiwe ni cha kudumu? Nini sasa viongozi ili wafanye kitu kiwe cha kudumu?
Kuhamasisha kwetu ni kujaa uwanjani.
Sawa sawa.
Habari za saizi?
Safi, mambo vipi?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Saleh Aljabri.
Nini shida iko hapa?
Shida hapa ipo zaidi ya leo siku ya mwananchi na wiki ya mwananchi kwa upande wa Young African.
Eh bwana, tumeona Yanga imeanzishwa mwaka 35, 36. Mnawazidi Simba mwaka mmoja. Lakini vitu kama hivi tulikuwa tuvioni kwa upande wa Yanga, tulikuwa tunaviona upande wa Simba. Ni nini kimesababisha mpaka muwe hivi kwa sasa?
Na uongozi nao na uongozi mzuri, na mpongeza Mshindo Msolwa kamati yake na kuhamasisha kwa namna hii inapendeza kwa wanayanga kwa sababu kitu tuna
Okay, mara nyingi tumeona kwenye mechi za kimataifa wenzenu wanajaa kama maanisha Simba, lakini nyinyi mkilala majumbani. Unataka kuniambia inawezekana ndo mwanzo wa mwamsho kwanza leo kwamba mtakuwa mkihudhuria kwa namna hii kwenye mechi zote za Yanga?
Kwa sasa hivi tuko tayari na tumehamasika kwa kutosha. Isitoshe timu yetu ni nzuri, usajili mzuri, tunamsifu mwalimu wetu Nyizaira.
Kama sikosei, wiki inayoanza ya Jumatatu kuendelea mnaenda kucheza mechi za kimataifa. Mna nini cha kuwaonyesha wale wanaokuja kwamba hapa hatufungwi?
Tuna yani mpira tutakaoonyesha ni mpira mkubwa sana na itakuwa historia kwa Afrika.
Unawaeleza nini wanaokutazama walioko majumbani hawajapata nafasi ya kuja sasa hivi?
Na wahamasisha wazidi kuja kwa siku zote mechi zitakapokuwa zinachezwa, tuzidi kujaza uwanja na kuonyesha mpira wa kisasa.
Habari za sasa hizi mzee?
Nzuri tu.
Mlikuwa mnakosea wapi miaka yote kutoanzisha vitu kama hivi? Naona Yanga wamemiss vitu kama hivi.
Tulichelewa kuanzisha, lakini sasa tumekuwa wa kwanza.
Mmekuwa kwanza kwa vipi yani?
Tumekuwa wa kwanza kuendeleza haya unayoyaona.
Tumeona Simba wamekuwa ni wao wa kwanza kuanzisha siku kama hii, mizana wakijaa uwanjani. Leo nyinyi ndo mnakuja tena kwa mara ya pili na nyinyi kuanzisha kama kitu kama hicho. Ukisema wa kwanza unamaanisha nini?
Nikisema wa kwanza kwa maana Yanga ni ya wananchi na wanaokuja wote ni wananchi, na hao wanaosema Simba ni wananchi pia.
Kwa hiyo unataka kuniambia Simba wako ndani ya wananchi?
Wapo.
Unalipi la kuwaeleza sasa hao wananchi wenu hao?
Hao wananchi tushikane kwa nguvu moja, tuwe pamoja, twende mbele.
Wana Yanga mko tayari kwa hilo?
Tuko tayari. Tuko tayari.
Mpenzi mtazamaji wa BMTV Tanzania, kama unavyoona hawa ni mashabiki wa Yanga wanaojiita wananchi, wameweza kukusanyika kwa siku ya leo katika siku yao ya wananchi kuhakikisha leo
Sio tunajiita sisi ni wananchi, na ndio maana tunakwambia hii ni wiki ya wananchi.
Tunaitwa wananchi, hatuwezi kujiita wananchi. Yaani sisi
Alafu sasa iko hivi, yani ni mwananchi tunazungumzia, ni Mtanzania halisi. Anayesema sio mwananchi huyo sio Mtanzania, ni wakuja huyo, ni Malawi huyo.
Mzee njoo. Wewe umeshangilia nini? Umeshangilia nini?
Nimeshangilia Yanga Afrika.
Huyu kaongea
Nimesikia mazungumzo ya Yanga Afrika. Amenifurahisha.
Eti umeongea swala la Yanga Afrika?
Nimesema swala la wananchi.
Sasa
wewe hapo umetamkwa Yanga.
Nasema hivi ni Yanga ya wananchi.
Unaitwa nani?
Wananchi.
Unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Mbagala.
Mbagala?
Jina maarufu Mbagala.
Yaani ndio jina uliopewa?
Ndio na mama.
Mbagala. Okay. Mara nyingi imekuwa ikizoeleka kwamba Yanga agusi rangi nyekundu, Simba agusi nguo ya njano. Imekuwaje wewe umetuvalia hivi leo?
Anasema nimevaa nguo hamna Simba. Hii
Jamani, tuna uhakika gani kama huyu ni mwenzetu?
Mimi mwenzenu. Mimi Yanga Afrika.
Huyu ni mwenzetu ndio maana amekuja leo.
Mimi Yanga Afrika ndio kaenda kula mali. Yanga kula mali nimerudi leo. Yanga ya Afrika ya kula mali nimerudi leo. Yanga nimerudi leo.
Mpenzi mtazamaji wa BMTV Tanzania, kama unavyoona hawa ni wananchi wa Tanzania ambao wameazimisha siku yao ya siku ya leo kwa
kama kawaida. Mimi ndo toka zangu jana mpaka leo. Daima mbele nyuma mwisho.
Mpenzi mtazamaji, kuna mtoto mdogo hapa ambaye amevalishwa uzi wa wananchi. Uzi wa wananchi. Amevaa. Mtoto anaitwa nani?
Lama.
Nani?
Lama.
Lama. Unaitwa Lama. Kutokea wapi?
Kigomba.
Mjomba.
Kigomba.
Kigoma.
Gongo la Moto.
Huyu ni Mgabo. Eh bwana. Mgabo urakomeye?
Eh?
Urakomeye?
Nakomeye.
Zomwira.
Eh?
Zomwira. Mpenzi Mtazamaji wa BM, unaitwa nani?
Naitwa Ndava Boy K Mbishi.
Nani?
Naitwa Ndava Boy K Mbishi.
Mbishi. Kwa Mbishi.
Kwa Mbishi mimi Yanga mbele daima mwiko. Yaani nyuma mwiko. Hii ndio Yanga. Hata wewe mwenyewe mwanachama.
Yanga mbele
daima nyuma mwiko. Hata Nyuma mwiko.
mwisho. Mwiko. Ndio ubishi wako.
Hiyo ndio ubishi wangu. Hii ndio Yanga.
Sasa Tuongelee mechi ya leo. Mechi ya leo inapigwa saa 10. Kati ya Yanga na Kariobangi.
Yes.
Wewe ni nini unatazama kwenye mechi?
Leo ninachokitazama mimi kwanza kuangalia wachezaji wangu ni kipigo. Kwanza ndio wachezaji wangu.
Wanapigwa.
Sio wanapigwa. Tunapigwa huyu.
Wewe umesema ni wachezaji
wangu leo. Leo tunawapiga wale wavuta sigara.
Bangi mnapigwa.
Wanakula tatu. Wanakula tatu. Wanakula tatu. Tatu oh.
Mpenzi mtazamaji, jamaa anasema ni mbishi.
Ndava Boy mbishi.
Na katika mbishi huo amesema Kariobangi anakalia tatu.
Oh, tatu oh, Tatu.
tatu tatu oh.
Hata wewe mwenyewe mwananchi. Hata wewe mwenyewe ndugu yangu mwananchi. Umekataa kweli kweli?
Mimi ni Mtanzania.
Mwananchi sio mwananchi.
Mimi ni Mtanzania. Mpenzi mtazamaji wa BMTV Tanzania, tutaonana siku nyingine.